Kwamba mimi ndio mbunge wa lile eneo. Mimi msimamo wangu ni kwamba ile ahadi aliyonituma na tulivyokuwa na viongozi kwamba wananchi wale watashirikishwa. Kwa zoezi la kuweka vigingi ambalo limeanza jana, kwangu mimi ni batili na siliungi mkono kwa gharama yoyote ile. Sipo tayari. Kile ambacho tulikubaliana kwamba alijua kama nadanganya, wangeniambia kwamba hawatawasikiliza watu, nisingewaambia watu. Ningewaambia serikali imesema haitawasikiliza na mkuu wa mkoa ameweka mguu chini kwamba hatawasikiliza. Lakini kwa kuwa tulikaa kwenye vikao vya bunge wote wa mkoa wa Mara tukiwa Bunda, tukafanya mkutano mkubwa viongozi wote wa chama na serikali kwa Mzee Gachuma kule Bokenye akiwepo, tukakubaliana kwamba kama kuna jambo kwenye eneo la matatizo lazima viongozi husika washirikishwe na wote twende site. Kwa maana kuniambia najua nipo bungeni kama zinaendelea, kwa lazima nipate taarifa in advance ili niweze kupanga ratiba, niage bunge, niende site na wananchi waalikwe katika eneo hilo. Kwa mimi siungi mkono chochote ambacho amefanya jana na nasikia na leo anaendelea, mimi siwezi kuunga mkono. Siwezi kuunga mkono leo, sitaunga mkono kesho wala kesho kutwa. Mpaka tujadiliane. Na kwa hiyo mpaka unaowekwa sasa ni mpaka wa mkuu wa mkoa, ni mpaka wa Sanapa. Kwa sababu hata walikuwa na vigingi ni watu wa Sanapa. Wananchi wa Tarime vijijini kwenye kata za Goronga, Nyanungu, Kwihancha, Nyarukoba haungi mkono hiyo hoja ambayo inaendelea. Lakini jambo la pili ni kwamba wananchi wasiende mkutano wowote katika eneo lile ambao hauna mwenyekiti wa kijiji, hauna diwani, hauna mbunge, kwa kuwa wakienda watahalalisha haramu kuwa halali. Wataenda kwenye mikutano, watapigwa picha, watakuwa posted, watakuja kuandikia kizazi kwamba sisi tulishiriki mkutano huo. La tatu, kwa mazingira ya Tarime, nikiunga mkono vigingi ambavyo vimewekwa kihalali kwa nguvu, kwa mtutu wa bunduki, kwa kutisha watu, kwa kunidharau mimi kama mbunge wao, maana yake kizazi kitaambiwa kwamba wakati Waitara akiwa mbunge wa Tarime vijijini na Ngicho akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, sisi ndio tuliuza watu wetu. Mimi hiyo dhambi sipo tayari kuunga mkono kwa gharama yoyote. Lakini la mwisho niwaombe wananchi wangu wa Tarime vijijini, mkutano wowote utakaoitishwa na viongozi ambao sio wawakilishi wetu na sio wenyeji wa eneo lile, ambao hawana uchungu na sisi, wanatuona kama ni wanyama, wananchi wetu wasiende kuunga mkono wala kuwasikiliza. Na mtu yoyote atakayeenda, mimi nitaongoza kumtangaza kama ni msaliti wa watu wa Tarime vijijini, ni msaliti wa Wakurya na si mwenzetu. Labda tafute nyingine ya kuishi. Mimi hiyo ndio msimamo wangu na rekodi yangu kwa sasa. Wale watu walinichagua kwa sababu wananiheshimu sana. Walinichagua kwa sababu ni chifu wao. Walinichagua kwa sababu nimewajali sana. Ni miongoni mwa vijana wa Kikurya wachache waliosoma na kurudi nyumbani. Na anaishi mazingira ya kawaida kabisa kule kijijini. Ndugu zangu wanaona.
Hilo swala sio kama nimelianzisha mimi, hilo swala liko miaka na miaka, na kulikuwa na mgogoro na mvutano mpaka serikali ikaleta kamati ya mawaziri wanane ambao wamepitia Tanzania nzima, wilaya zaidi ya maeneo zaidi ya 97 yenye migogoro, na wakatoa maamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na maamuzi aliyotoa kuhusu hilo eneo la analolisema la Nyanungu, kati ya mbuga ya Serengeti na wilaya ya Nyanungu na kata ya Nyanungu huwa kuna buffer zone.
Ndio.
Wananchi walishaivamia hiyo buffer zone.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi ya baraza la mawaziri likasema eneo lililovamiwa na wananchi basi la mita 500 wagaiwe wananchi waendelee kuishi na walipangiwe matumizi sahihi.
Ndio. Ndio.
Lakini vigingi kwenye mpaka viwekwe baada ya kuwa wamevamia eneo la mita 500 la buffer zone.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatekeleza maagizo ya baraza la mawaziri ambayo yameshatolewa muda mrefu, tuna huyo mheshimiwa anayajua, lakini tu wanatanguliza maslahi yao binafsi, hawataki tutekeleze. Lakini kwa ufupi, wao wenyewe ndio waliovamia maeneo hayo ya buffer zone.
Ndio.
Na humo mfano mwenyekiti wa halmashauri wa mwenyekiti wa CCM wa Tarime ana nyumba yake kwenye buffer zone.
Ndio.
Kwa hiyo hawataki hilo zoezi lifanyike. Kwa hiyo kushirikishwa, tumeshaenda, mimi na mienda viongozi wa chama, nilikuwa na mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, Ni yeye peke yake tu ndio hajashirikishwa, wakati chama chote tumekishirikisha. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari mlifuatilie jambo vizuri, mlielewe, wasitumike watu maslahi binafsi wanawaingiza wananchi.
Ndio. Mm. Mm.
Tumewashirikisha wananchi, tumeenda kuchukua wazee wa kimila kule, tumewapeleka maeneo ya wenzao Nata, waone wanavyofaidika Nata kwa kushirikiana na TANAPA na hizi na wawekezaji. Wamejifunza, wametuita wananchi kwamba wako tayari, ila mbunge na nani huyo diwani
Mm. Ndio.
wana mambo yao wanawajua wenyewe, hawataki hilo zoezi lifanyike. Lakini kwa ujumla, jana nimeenda kuzindua hilo zoezi ambapo tunatekeleza maagizo ya baraza la mawaziri ambayo yako wazi na tunazingatia GN namba ya mwaka 252 ya mwaka 68.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaweka hiyo mipaka ili wananchi wajue maeneo yao, ili wakiingia kwenye mbuga wao wanajua tunaingia siko kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo halisi ni hiyo hiyo. Mwanzo alizungumza kuwadanganya wananchi, alieleza mambo tofauti, alisema sisi tunataka kwenda kubadilisha GN na vitu kama hivyo. Nikamwita nikamwambia kawaeleze wananchi ukweli, na ukweli ndio unaozungumza, hautakao ubadilike, na huo ukweli sio unatoka kwangu mimi, ni maamuzi ya serikali ambayo ni baraza la mawaziri, na hizo nyaraka anazo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilimwita nikamwambia nenda kawaeleze wananchi ukweli, acha kuwaeleza wananchi hivyo unavyoeleza uongo. Tunataka maendeleo ya wananchi. Wananchi wakishawekewa mpaka, lile eneo ambalo wameachiwa litakuwa lina uhalali wa kufanya uwekezaji.
Ndio.
Kule wananchi ni masikini, hawana chochote wanachoingiza kule pesa. Lakini kuna mbuga ile, na ile eneo ni eneo zuri la uwekezaji kwa mambo ya kitalii. Inaweza kujengwa mahoteli na wananchi wakafaidika, wakaajiriwa, wakashiriki kwenye kila kitu. Lakini wao sijui wameshavamia vamia mao viongozi, ndio wana hawataki zoezi lifanyike. Lakini ikikamilika hili, kutafanyika uwekezaji, watashirikiana na TANAPA, wananchi watafaidika kuliko hivi sasa hivi na umaskini ulioko. Ni washauri waandishi wa habari, njooni mkatembelee, muone uhalisia, muoneshwe hiyo mipaka na mueleweshwe. Mimi nilikuwa sielewi, nimeenda kule kutembelea, mwenyekiti wa CCM alikuwa haelewi, nikambeba tukaenda naye kule, katibu nikambeba, wameona kwa jicho. Kwa hiyo nawaomba waandishi wa habari, nawakaribisha sana mkoa wa Mara, nitawapokea kwa mikono miwili ili mkaone uhalali ukoje na muipate picha. Acheni anawaita huku kuwaeleza mambo ya uongo. Amekuwa mtu wa kusema mambo ya uongo muda mwingi tu. Zimeundwa tume chungu mzima kwa hoja anazozitoa yeye.